Anasema Mtume alayhi salatu wassalam, mathali, mfano wangu mimi, wa mathalu ummati, na mfano wa umma wangu, kamathali rajulin istawqada nara, ni mfano wa mtu ambaye amewasha moto. Falamma adaat ma haula, moto ulipowaka mwanga wake ukaenea, ja'alat ad-dawabu wal farashu yaqana fihi, wakawa wale wadudu wanaopenda moto wanakwenda kuuvamia na kuingia kwenye ule moto. Maskini hawajui kwamba wanakwenda kuungua. Qala alayhi salatu wassalam, wa ana akhidhun bihujazikum, na mimi nawashikilia katika viuno vyangu enyi umma wangu, ili msiingie katika huo moto. Wa antum taqahamuna fi, lakini nyinyi mnanichomoka, mnafanya makusudi, mnaukimbilia huo moto. Hii ilikuwa ni kazi ya Mtume alayhi salatu wassalam, kuuzuia umma kwa ujumla usiangamie. Leo katika dunia ni maafa mangapi yanatokea, makubwa kwa madogo, kwa watu kuto kusikiliza nasaha za wanazuoni zinazotokamana na maneno ya Allah na maneno ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuwe sikio sikivu kwa nasaha za mashekhe zetu na wanazuoni wetu. Miongoni mwa yale ya kujifunza, la tataawad ala neema, siku zote usijenge mazoea na neema. Kuna vitu tunavyoona kuwa ni vya kawaida mpaka tunasahau kwamba vitu hivyo ni neema miongoni mwa neema za Allah azza wa jalla. Unaamka nyumbani kwako uko salama, unaona kawaida tu. Unakwenda kwenye mihangaiko yako unapata riziki, unaona kawaida tu, nimepambana akili yangu, ujanja wangu. Unarudi nyumbani jioni, mke wako yuko salama, watoto wako wako salama, nyumba yako iko salama, hakiba zako ulizoacha ziko salama. Haya yote tunaona ya kawaida. Hapana, hizi zote ni neema za Allah azza wa jalla, na neema ya Allah kila siku unatakiwa uione mpya, hata kama utaishi nayo miaka 50. Lakini changamoto kama wanavyosema watu wa hikma, neema huwa haitambuliki thamani yake isipokuwa pale inapoondoka. Miongoni mwa yale tuliyojifunza, una kumbukumbu ni watu wangapi walikupigia simu kukujulia hali? Ni nani aliyetoka kwako katika marafiki zako kukuletea kitu fulani ambacho huna nyumbani kwako? Amekupigia, bana, vipi, tumeishiwa na sukari, ngoja nakuletea chap. Kama hayupo hapa, umejifunza nini? Cha kujifunza kwamba kuna baadhi ya nyakati kila mwanadamu ataipambania nafsi yake, lakini itafika siku ambayo ni yaumul qiyama, yauma yafirru almar'u min akhihi. Siku ya kiyama ni siku ambayo kila mtu atamkimbia nduguye, wa ummihi wa abihi, atamkimbia babie na mamie, wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mkewe na wanawe. Likulli mri'in minhum yauma idhin sha'nun yughni, kila mtu siku hiyo ana jambo lake la kumshughulisha. Man asbaha minkum aminan fi sirbi, atakayeamka ana amani kwenye jamii yake, neema hiyo. Muafa fi jasadihi, ana afya kwenye mwili wake. Indahu qutu yaumi, anacho chakula cha siku yake hiyo. Ukiwa na haya matatu, fakaannama hizat lahu dunya, mtu huyu anaishi katika neema, ni kama vile amemilikishwa dunia yote. Hapa Mtume alayhi salatu wassalam anatufunza tuthamini neema, tuzilinde neema na tuendelee kumshukuru Allah azza wa jalla juu ya neema zake chungu nzima alizotuneemesha.